Hatimaye Yanga wanafuzu hatua ya 16 bora Azam Sports Federation Cup baada ya kuwachakaza Rhino Rangers ya mkoani Tabora goli 7-0. Ushindi huo unaipeleka Yanga moja kwa moja hadi katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons ambapo mshindi atafuzu hatua ya robo fainali ya mashindano hayo. Mechi ilikuwa nzuri kwa Yanga kipindi cha kwanza, huku kipindi cha pili Rhino wakionyesha japo kutaka kurudi mchezoni, lakini kwa bahati mbaya tayari walikuwa wameshalala kwa goli 5-0, hivyo hakukuwa na namna nyingine zaidi ya kuongezwa goli zingine na kuhitimisha kifurushi cha wiki. Je, ni hayo tu ndio yaliyotokea katika mchezo? Hapana, yako mengi. Moja kati yao ni kuonekana kwa mara ya kwanza kwa beki wa kimataifa usajili mpya kutoka Mali, Mamadou Doumbia. Lakini pia Metacha Mnata alionekana katika milingoti mitatu. Usisahau hii ndio mechi ya kwanza kwa Kennedy Musonda kufungua akaunti yake ya magoli akiwa katika uzi wa kijani na njano. Leo kazi yangu ni moja tu, kukupa mambo matano muhimu ya kiufundi kutoka katika mchezo. Nitakwambia kiufundi Nabi amejaribu vitu gani kwa wachezaji wapya na ni maamuzi gani ameamua kwenda nayo katika mechi zijazo. Nitakwambia kwa viwango alivyoonyesha wachezaji wapya, je, wana nafasi ya kupata namba katika kikosi cha kwanza? Hayo na mengine mengi, baki nami hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Kikosi na mifumo.
Baada ya kujaribu mfumo wa kuingia na washambuliaji wawili katika mechi dhidi ya Ihefu na Ruvu Shooting, Nabi katika mchezo huu amerudi katika mfumo wake pendwa wa 4-2-3-1. Golini Nabi alianza na Metacha Mnata kabla ya Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca, kisha Kibwana Shomari kulia na David Bryson kushoto kama mabeki wa pembeni. Katika dimba la chini Nabi ameonekana kunogewa na jinsi Mudathir anavyocheza. Katika mechi hii alimwanzisha tena kama holding midfielder, huku juu yake akimweka Yannick Bangala kama box to box. Juu ya hawa wote alicheza Faridi Musa Marek kabla ya Aziz Ki ambaye muda mwingi alionekana kuungana na Kennedy hasa wakati timu inapokuwa haina mpira na hata kuunda mfumo wa 4-3-3, Ambundo akiwa kushoto na Aziz Ki katikati huku Kennedy Musonda akiwa kulia.
Je, Nabi amepata jibu gani?
Baada ya majaribio ya kimfumo na kuona ni kwa jinsi gani Musonda atacheza na Mayele kwa mechi mbili za ligi, mechi hii imempa jibu kuwa mfumo wa kuanza na mshambuliaji mmoja ni mfumo imara, kwani huifanya timu kutawala dimba lakini pia kuyatawala maeneo ya pembeni. Hii huleta mazingira mazuri kwa mshambuliaji wa Yanga kufanya mikimbio mingi akiwa huru, kwani muda mwingi safu ya ulinzi macho yao huwa kwa wachezaji wengine mbali na mshambuliaji. Hiki ndicho kilichotokea kwa Kennedy na hata kufunga goli mbili. Lakini pia mfumo wa mshambuliaji mmoja huifanya Yanga kubaki katika asili yake ya kiuchezaji, yaani kutawala pembeni mwa uwanja kwa kushambulia, hasa hasa kwa kuwatumia mawinga wake zaidi kuliko mabeki wa pembeni. Kutumia washambuliaji wawili maana yake timu hulazimika kuua winga moja, kitu ambacho walazimisha mabeki wa pembeni kwenda kushambulia na mara zote huacha mapengo makubwa nyuma yao. Mapengo hayo wapinzani wanaweza kuyatumia katika vipindi vya mpito na hata kupata faida ya kimbinu.
Je, sasa itakuwaje?
Ni simple tu. Kwa jinsi Musonda anavyocheza ni ngumu sana kumwacha Mayele benchi. Lakini pia faida inayombeba Musonda ni uwezo wake wa kutokea pembeni. Kama umetazama vizuri mchezo huu utakuwa umebaini kuwa Musonda mipira mingi ameipokelea akiwa pembeni mbali na mabeki wakati wa upinzani, huku Aziz Ki akionekana kukaa zaidi katikati. Hii ni majibu tosha kuwa Nabi anaweza anza na wote wawili, huku Mayele akiwa zaidi katikati na Musonda akiwa pembeni kama half wing forward. Haya ni majibu tu kuwa mawinga wote waliopo Yanga katika mechi muhimu watapigania namba moja, kwa maana winga kushoto au kulia. Nasema hivi kwa sababu ni ngumu sana kwa Nabi na Yanga kuanza na viungo wawili pekee, yaani holding mmoja na central midfielder mmoja. Lazima katikati aanze na viungo watatu, double pivot na mmoja juu yao kabla ya washambuliaji.
Je, kwa mbinu hizi pengo la Feisal limezibwa?
Nilishawahi kusema na nitaendelea kusema, Yanga hii haiwezi kuziba pengo la Feisal kwa 100% hata kama Aziz Ki ataonyesha kiwango kizuri kila mechi. Yanga ina wachezaji wengi lakini wazuri wa kupiga mashuti makali nje ya box na yenye target kama Feisal hawapo. Maana yake sifa hii bado itamsubiri Feisal mwenyewe. Nadhani ni muda wa viongozi wa Yanga kuongeza juhudi zaidi ya kumrudisha Fei kundini. Kufanya hivyo, Yanga itakuwa iko fiti na ngangali tayari kwa mashindano ya kimataifa.
Tathmini wachezaji wapya Yanga.
Huu ndio mchezo uliowatambulisha wachezaji wote wapya waliosajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Kati ya wanne, wawili kwa maana ya Mudathiru na Musonda tulianza kuwaona katika mechi dhidi ya Ihefu, lakini Mamadu na Metacha wameanza kuonekana katika mechi hii.
Je, viwango vyao vipoje kwa ujumla? Mudathiru Yahaya.
Katika mechi hii Mudathiru hakuwa na kiwango kizuri. Katika pacha yake na Yannick Bangala muda alionekana kukosa concentrations. Alipoteza pass kadhaa, lakini pia hakuwa mgumu kama ilivyozoeleka. Hii haifuti ubora wake alioonyesha katika mechi mbili za ligi dhidi ya Ihefu na Ruvu Shooting alipocheza pacha na Salum Abubakar Sure Boy. All in all, muda ni usajili mzuri. No Aucho, no problem. Na hata akirudi Aucho tutasema no Sure Boy, no problem. Na itafika wakati tutasema no Bangala, no problem. Hii yote ni kutokana na uwezo wa kamanda Mudathiru Yahya Abbas.
Kennedy Musonda.
Goli 2 kati ya 7 zilifungwa na mguu wa Musonda. Hii ni mechi yake ya tatu tangu atue Yanga. Baada ya maneno ya hapa na pale, bila shaka kuna kitu kimeonekana kwa Musonda, hasa uwezo wake wa kuanticipate. Ukilitazama goli lake la kwanza ni matokeo ya anticipation. Muda huo huo ana uthubutu wa kufanya hata katika mazingira ambayo unaweza ona hakuna nafasi ya kufanya hivyo. Jambo lingine kubwa kwa Musonda ni pesi alionayo akiwa na mpira na hata bila mpira. Huyu jamaa akikutana na mafundi katikati kisha akapiga through passes, kuna siku atatushangaza sana. Ni mzuri sana katika mipira anayoitazama kwa mbele. Anajua jinsi ya kuifikia, lakini pia kupata faida mbele ya mpinzani wake. All in all ni usajili mzuri wa kimkakati na utakaowasaidia Yanga.
Mamadou Doumbia.
Doumbia ameonekana katika kipindi cha pili akichukua nafasi ya Ibrahim Bacca. Doumbia alipoingia tu alionekana akicheza kama beki wa kati upande wa kulia akiungana na Bakari Nondo Mwamnyeto. Mipira michache aliyocheza alionekana kuwa vizuri zaidi na kupiga pasi ndefu kutokea nyuma hasa kwa mawinga pembeni mwa uwanja. Katika mchezo huu Doumbia hakuonekana zaidi katika mipira ya hewani ambayo ndiyo anaimudu zaidi, labda kwa sababu Rhino hawakuwa na changamoto kubwa kwa Yanga. Wakati mechi inaelekea ukingoni, Mamadu alionekana akicheza kushoto. Hii ni dalili kuwa bado ndani ya Yanga anajaribiwa kuona atacheza wapi. Lakini tu kwa uzoefu, SoccerData inajua fika kuwa Mamadu ni beki wa kati kushoto zaidi kuliko kulia. Maana yake kushoto ndiko atakakopewa nafasi zaidi na huko ndiko aliko bora. Huu ni usajili mzuri japo unahitaji muda zaidi wa kuonekana uwanjani.
Metacha Mnata.
Metacha kwa mara ya kwanza alionekana katika mchezo huu. Kati ya mechi ambazo hazikuwa na kashikashi kubwa kwa Metacha ni huu. Rhino alipiga shuti kali moja pekee ambalo liligonga besela huku Metacha akilifuata bila mafanikio. Mchezo huu sio kipimo cha kujua ubora wa Metacha. Lakini wote tunamjua Metacha ni golikipa wa aina gani. Udhaifu wake mkubwa ni mipira ya mbali, lakini pia sio mzuri wa kudili na mipira ya kona. Lakini kubwa zaidi, sio golikipa wa timu inayopenda kumiliki mpira, yaani inayoanzia mashambulizi kuanzia nyuma kwa golikipa wake hadi kwa mshambuliaji wa mwisho. Kwa mantiki hiyo, Yanga imepata golikipa mzuri kwa mechi zisizohitaji ufundi mwingi. Metacha atafaa zaidi kuliko Diarra. Lakini pia lazima nikiri kuwa Metacha ana kazi ya ziada katika kuipambania namba mbele ya Djigui Diarra ambaye kiukweli ni moja kati ya magolikipa bora sana nchi hii na kubwa zaidi ni golikipa wa kisasa. Kwa leo acha niishie hapa. Kumbuka Yanga ina mechi moja kabla ya kwenda kimataifa. Isupport SoccerData leo, changia kwa namba hizo hapo chini kisha tukutane kimataifa. Hadi wakati mwingine, kwa heri.